Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo ni tarehe 28 na Jumanne nyingine tulivu kabisa kwa mwaka 2021, zikiwa zimesalia siku chache kabisa kuelekea mwaka mpya, mwaka 2022. Moja kwa moja nitaomba nikujuze gazeti ambalo limetrend kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo, nalo ni gazeti la Sports Extra Jumanne tulivu, likiwa limekujazia habari za michezo sambamba na habari za burudani. Kupitia gazeti la Sports Extra, habari kubwa inasema hivi: kiungo Mbrazili, nipo tayari kwa kazi Simba. Kwamba kiungo Mbrazili anakuambia kwamba yuko tayari kwa kazi Simba. Bosi Simba afungukia dili lake. Bosi wa Simba afungukia dili lake. Ni Vieira Flaga, Mbrazili ambaye amewahi kutumikia Simba Sports Club, inadaiwa anarejea tena na yuko tayari fit kalikiti mara baada ya injury ambazo zilifanya Simba Sports Club kuvunja mkataba wake kisha kumchukua Mganda Tadeo Lwanga, na sasa Tadeo Lwanga amepata majeraha ambayo yamemweka nje ya dimba na wenda Simba wakavunja mkataba naye, so unaambiwa kwamba Flaga Vieira anarudi tena upande wa Simba. Lakini pia habari nyingine kubwa kabisa katika gazeti la Sports Extra zinasema hivi: kipa la kimataifa linakuja Yanga. Kipa wa kimataifa anakuja upande wa Yanga. Unaambia kwamba ndiye mrithi wa Djigui Diarra Djigui, Aucho ashikilia dili, ni mwenye uraia wa Uganda. Kwamba ndiye mrithi wa Djigui Diarra, lakini pia Kharid Aucho kiungo fundi wa Yanga ashikilia dili hilo. Nabi afanya uamuzi mgumu Yanga Sports Club apige chini striker mmoja. Nabi afanya uamuzi mgumu Yanga Sports Club apige chini striker mmoja. Kutaka kujua ni striker gani ambaye amepigwa chini na Nasreddine Nabi, chukua gazeti la Sports Extra Jumanne ya leo ya tarehe 28 ya mwezi wa 12 2021, utajua habari kiundani zaidi. Simba tuna zawadi ya mwaka mpya. Simba wana zawadi ya mwaka mpya ambapo wanaenda kukutana na Azam FC tarehe 1 ya mwaka 2022. Lakini pia unaambia kwamba kifaa kipya Yanga kutua Dar kesho. Siku ya kesho itakuwa ni siku maalum kabisa ya mchezaji mpya, ingizo jipya ndani ya klabu ya Young African akitokea upande wa TP Mazembe ya DR Congo. Unaambia kwamba biliani iendelee ndani ya DStv. Leicester City na Liverpool ni leo siku ya Jumanne saa 5 usiku. Lakini pia Chelsea na Brighton itakuwa ni kesho Jumatano saa 4:30 usiku. Mambo ndivyo yalivyo. Na hilo ndo gazeti la Sports Extra ambalo linakupatia habari za michezo sambamba na habari za burudani. Kupitia gazeti hilo utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.